CCM, CCM, CCM.
Shule yetu hii mimi na historia nayo tunachukua muda kidogo, lakini ndio hivyo na ndio iliyotuweka hapa, tusione unyonge, tuzungumze hivyo ili tuwekane wazi. Shule ya Chemchem kama tulivyozungumza wakati wa kampeni juu ya mtaa wa Uhuru, tukasema huo mtaa ulikuwa unaitwa Caravan Street. Ndugu mwezeshaji, huo mtaa ni wa kihistory. Walikuwa wanapita watumwa kutoka Ujiji, wanapita huo mtaa wa Uhuru, wanakuja hapa hapa ilipokuwa nani, hapa soko la Gama sasa hivi. Hapo wanapumzika, wanakaa siku mbili tatu wakipumzika, siku ya nne ya tano wanaenda kuuzwa hapo mahakama ya mwanzo. Ndio ilikuwa soko la watumwa la mjini. Watumwa wengine wanaenda kwa Bwansefu, watumwa wengine wanaenda Usule, wengine ndio wanaenda huku kwenda kuuzwa na kusafirishwa. Sasa na hii shule yetu ya Chemchemi asili yake ilikuwa ni shule ya Tapa. Kwa ndugu zangu na wazee wangu wengine wanafahamu shule za wazazi. Kwa hiyo zilijengwa kwa hamasa. Sasa kiwango chake kwa muda huu kiko chini kwa kweli. Ni lazima Mungu akinifikisha katika muhula wangu huu, ni lazima nifanye mabadiliko katika hii shule ilingane na ule uhadhi wa Chemchemi kama kata ya mjini. Ni lazima, yani ni sharti hii shule, kwa sababu hii ni kata ya mjini, hatuwezi kuwa na shule ya namna hii. Hiyo shule iko chini sana. Kwa bahati mbaya tu afisa elimu hatukumuita, nini, mkuu wa shule hatukumuita, lakini aliwajibika naye aje hapa. Ndugu mtendaji, mkuu wa shule awe na mimi, tukipishana kidogo tunamwacha njia panda. Nitamuomba aondoke, niletewe mtu mwingine ambaye tutakuwa naye sambamba. Kwa kweli siko tayari kupigwa ile bla bla, nataka tunyooshe maneno, tutengeneze jambo litusaidie. Samahani kidogo natumia lugha hii, sio mfumo wangu, lakini mtanisamehe kwa leo. Kwa leo mtanisamehe kwa sababu moja kuu, na lengo la maendeleo. Ndio maana natumia lugha kidogo kali, sio mfumo wangu, lakini mtanisamehe kwa hilo. Usije ukaona lugha yangu imekuwa kali alafu ukaogopa kunisogelea, tutashindwa kufika. Lugha yangu imekuwa kali, ndio unatakiwa sasa unisogelee zaidi tena. Kama ulikuwa nyuma ya mgongo, sasa uje kulia kabisa kwangu. Kwa sababu gani? Nataka tushikane mikono, tuwe kitu kimoja. Tukinyanyua mikono hivi, tunanyanyuka pamoja, alafu tunakwenda pamoja. Ndugu yangu mwenyekiti, nina mengi sana ya kusema, lakini ndio hivi tunaanza. Kama alivyosema mwezeshaji, tuna miezi kama mitatu tu hivi ndio tumeingia katika hizi kazi, lakini tunakimbia badala ya kutembea. Mungu atusaidie. Tunakimbia badala ya kutembea. Muda si mrefu sana, Mungu akijalia, nafikiri tutafikia lile lengo. Na kumalizia, kwa kuwa tumepata semina leo, tumejua mambo mengi sana ambayo tulikuwa hatuyajui. Nafikiri ni hivyo, au hatujajua mengi? Au sizungumze kwa unyonge. Unajua chemchem maana yake nini? Ni kwenda juu, sio kushuka chini, si ndivyo? Maji yanachemka kuja juu. Sasa ukiwa unalala kidogo, na mimi utanipa unyonge. Nikisema unachemka, basi unachemka kweli, unakuja juu kama ilivyo chemchem kweli. Kwanza ni kata ya mjini, kata ya wenyeji, ina kila sifa. Kama alivyosema, ina soko, ina nini, ina vielelezo vyote vya kutufanya sisi tutembee kifua mbele, sio kutembea kama wanyonge wanyonge. Mwisho la kumalizia, ni tujipangia ziara, ndugu katibu, tujipangia ziara kila Jumamosi kutembelea mtaa mmoja au miwili. Na kazi hii naomba niendelee nayo pamoja na wajumbe wangu Bwana Selemani na Mufti. Naomba mniunge mkono kwenye kazi hii kwa sababu tumeona inaleta matunda. Katika mitaa yote tuliyopita tumefanikiwa, nadhani tumefanikiwa sio chini ya 60% au 70% ya kutatua shida. Kwa hiyo naomba ndugu wenye viti, itakapofika Jumamosi hii tumesema tunaenda wapi?
Dawa na Bakari. Dawa na Bakari kuna shida nyingi sana. Mtendaji wangu wa mtaa wa Bakari, Dawa na Bakari nani? Sasa bibi, nitakuomba siku ile tunakagua kule, tulipita ule msingi mkubwa tukakuta watu wanatupa takataka. Wengine tukawaonya wakakubali, wengine wameshachimba kabisa mtaro, ameweka na bomba linaingiza maji ya kutoka chooni yanaingia katika ule msingi. Kwa kweli niwaeleze wazi ndugu zangu wenye viti, niko active. Samahani lugha hii sio nzuri, lakini niko kwenye utendaji zaidi, yani uharaka na kasi ya kiwango. Niko kwenye utendaji zaidi. Usije ukashangaa mimi hata usiku nimekuja kutembelea kwako. Usije ukanishangaa. Kwa sababu mmenituma nyinyi wenyewe, kwa hiyo mitatumika. Usije ukashangaa nakuja na kigari changu kibovu kile na tena kwako. Nakuja kutaka tujue maendeleo na haya mambo tunayapelekaje. Kwa hiyo usinichoke, niunge mkono na tushikane pamoja. Usikae nyuma yangu, kaa ubavuni kwangu, tushikane pamoja mikono. Lugha inaeleweka? Naeleweka? Usikae nyuma yangu ukanivuta shati. Wewe kama ilivyoelezwa hapo, ukinivuta shati huku sasa itakuwa ndio yule mwenyekiti kushoto, mjumbe wake kulia. Si tumeelezwa hapa? Hata hatujaelezwa hii. Sasa mimi ukikaa nyuma yangu itakuwa sasa wewe uko nyuma, mimi niko mbele natangulia, kwa hiyo hatufiki. Lakini ukikaa kulia, wewe mmoja kulia, mmoja kushoto, mwingine huku na mwingine huku, tunatembea kama safu moja. Kwa hiyo tutatengeneza neno. Lakini ukikaa nyuma yangu ndio anasema ile anakula kisogo, sijui. Itakuwa lugha mbaya ambayo ni tofauti na malengo tunayokwenda nayo. Na kumalizia.
Serikali kumbe inafanya nini? Inafanya kazi. Mwenyekiti umekuja, barabara tutalipeleka kwenye ODC. ODC wamejua. Unarudi tena leo, mwenyekiti, barabara, hii barabara hii bwana, si mnajua ishaenda TARURA. Unaona sasa, kwa sababu huna majibu sahihi. Washirikisheni, washirikisheni. Alafu mwenyekiti wa mtaa anatakiwa kuwa mfano. Si unajua mfano? Mwenyekiti sasa simaanishi kuwa hivyo, lakini huwa zipo sehemu nyingine. Mwenyekiti pale sasa hivi ni kilimo kinaendelea sasa hivi kilimo, lakini kila watu wakiamka asubuhi hakuna hata mwanakaya mmoja wa mwenyekiti anaenda kulima, wote wako pale. Sasa wananchi wanaanza sasa, mwenyekiti yeye anakulaga, mbona tuonage hata anaenda kwenye majaruba? Unaona? Lakini mwenyekiti akisimama kwenye mkutano anasema vijana mjiunge vikundi, yeye mtoto wake hata mmoja hakuna ambaye yuko kwenye kikundi. Sasa wanajiuliza, sasa wewe unatuhamasisha alafu wewe mwenyewe hata mfano hakuna. Vijana mjiajiri, bodaboda zipo nyingi sana mjini. Yeye ana vijana wa kiume wako pale kama wanne. Hakuna anayeendesha hata bodaboda hata huyu hata mmoja. Sasa huu mfano kweli huo? Chemchemu oi. Tunatakiwa kuwa mfano. Hata basi najua sasa hivi utandawazi unatuvuta kwa kasi. Lakini hebu angalia kwako, angalau kati ya mambo 10 wananchi wajifunza hata 4. Lakini bwana yule bwana aisemi mimi kwa hili huwa namsifu sana. Angalau wafanye hivi. Kila wafanye mwenyekiti wetu sisi ataongoza vikao vyote vya kamati za mitaa, ataongoza na vikao vingine vya dharura vitajitokeza. Lakini ugeni hauwezi kuja kwenye mtaa bila mwenyekiti wa mtaa kufanya nini? Kuwa na taarifa. Kwenye mtaa, shuleni pale, shuleni kama mtaa wako una shule, wewe lazima uhusishwe, kwa sababu lile jambo linafanyika ndani ya mtaa na ule mtaa ndio eneo lako la utawala. Lakini ndiye mwenye wajibu wa kuitisha vikao kwenye serikali ya mtaa. Ndio maana nimekueleza kwamba mwambie mtendaji, mwaka jana nilipita mwezi wa 9, nilikuwa nawaelekeza kuandaa ratiba na kuwapeni ratiba za vikao vya kamati tendaji ya mtaa, ile kamati ya mtaa, alafu na mikutano ya wananchi. Mlipata nakala zile, mlipata?
Watendaji mwapeni wenye viti ratiba za vikao. Yeye anaweza akakukumbusha wewe mambo yamekuwa mengi na wewe ukakumbuka, alafu mnafanya nini? Mnashirikiana. Lakini mwenyekiti wa mtaa ndiye mwakilishi wa wananchi kwenye kamati ya maendeleo ya kata. Huku haji mjumbe kwenye ODC. Haji mjumbe. Labda mwenyekiti amesafiri au ana dharura, atamuomba mjumbe kumwakilisha kwenye hicho kikao. Na mwenyekiti sasa muone sasa kwa nini tunafanya baada ya miezi miwili. ODC inafanyika baada ya miezi mingapi? Mitatu. Ile miezi miwili kama kuna jambo kwenye ngazi ya mtaa, ina maana mwenyekiti analileta kwenye ODC. Kwenye ODC yatajadiliwa ya mitaa yote 12. Mheshimiwa diwani sasa analibeba kulipeleka wapi? Ngazi ya halmashauri. Sasa kule ndio wanakuja kuangalia utekelezaji. Kama ni barabara wanaenda TARURA. Kama ni maji wanaenda TUWASA. Kama ni sijui kuna umeme sina nini TANESCO. Kama yani kila sehemu kutoka ngazi ya halmashauri. Na kule ngazi ya halmashauri kama mkurugenzi ataona kuna sehemu anahitaji ufafanuzi, na yeye ataandika. Inaelezwa, ataandika. Ukisoma kwenye kanuni zetu za kudumu za utumishi wa umma za 2009, sisi kama mtendaji wa mtaa au wa kata hana mamlaka ya kusema anamwandikia katibu tawala wa mkoa. Yeye atamwandikia mkurugenzi kumweleza lile swala, mkurugenzi ataona anamwandikia nani, meneja TANROADS mkoa au meneja TARURA mkoa au nani, atamwandikia. Kwa hiyo hakikisheni, labda mheshimiwa diwani na kaimu katibu, wakati mwingine labda kwa sababu tunaenda tunaboresha, mwenyekiti ukimwona amekuja hana jibu, muulizeni amefanya mkutano huko. Labda yani anakuja tu, tumekaa, mheshimiwa mwenyekiti unatoa ajenda pale ambazo umepewa na mtendaji, muulize mtendaji, hizi ajenda ni za kwako za mezani au zimetoka wapi? Kule chini. Ukikuta hamna yoyote iliyotoka chini, jua kule chini hawajafanya mikutano. Wangekuwa wamefanya mikutano ungeona kitu pale. Lakini na wenye viti, sio dhambi kwamba ukiwa na mkutano wako, sisi huu ni wa mtaa bwana, mheshimiwa diwani hawezi kuja kwa mtendaji wa kata. Ni ruksa kabisa, kwa sababu akifika mheshimiwa diwani, akafika mtendaji wa kata, afisa afya mama yangu Eva yuko pale, watakusaidia kutoa majibu ambayo wewe ungeanza inawezekana, inawezekana na ninadhani. Hayo ndio yanatawala kwenye mikutano. Lakini wakiwepo wenyewe wataongelea jambo ambalo wanafanya nini, wanalifahamu kwa kina. Sisi wakati mwingine na kufaulu kufanya mambo ambayo tuliweza kufanya ilikuwa ni mbinu kama hizo. Sasa unajiuliza, unaenda kwenye mkutano wa mtaa, wananchi awamu iliyopita mliongelea swala la barabara, mpaka sasa hivi ile barabara haijafanya nini? Haijafanywa. Hivi unaingia ingiaje kwanza kule sasa? I say mheshimiwa diwani au mheshimiwa diwani atamwambia mheshimiwa diwani viti maalum, I say hebu nenda kaliongelee hili. Kama ni barua, kama walishaandika kwa mkurugenzi, kopi hii hapa wananchi.
0754 36 70 94. Namba hii ni kwa ajili ya taarifa mbalimbali za uhalifu na maendeleo mengineyo ya nchi, au sio bwana? Mambo mengine, mambo mbalimbali. Kwa hiyo tuwasiliane kwa mambo mbalimbali yanayohusiana na ujenzi wa taifa letu, ikiwa ni pamoja na kupambana na uhalifu na wahalifu.
Jina na cheo mheshimiwa.
Mimi naitwa ASP Lema, mkuu wa upelelezi makosa ya jinai manispaa ya Tabora.
Nasema rudia jina mheshimiwa.
Jina langu naitwa Isaac Jackson Lema, mkuu wa upelelezi makosa ya jinai wilaya au manispaa ya Tabora. Nimetoa namba tuitumie sasa, tupeane taarifa, kusiwepo na vibaka kwenu. Haya, tunawapenda ya afande OCD.
Kabisa.
Namba ya mkuu wa polisi manispaa ya Tabora anaitwa George. Sawa? Mko tayari kuandika? 0659 88 46 70. Narudia 0659 88 46 70. OCD manispaa ya Tabora.
Lakini kata ya Chemchemu, bahati nzuri au bahati mbaya, hatuna kata sekondari, hatuna sekondari ya kata ambayo iko katika maeneo yetu haya. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuhakikisha kwanza tunaanza mikakati ya kujenga shule ya sekondari. Kwa sasa watoto wetu wanaomaliza darasa la saba wanaenda katika kata ya jirani. Kwa hiyo tukaona ni muhimu sana kutengeneza mshikamano wa uongozi kwanza kabla hatujaenda kwa wananchi, kwa maana ya jukumu hilo la kuhamasisha kwenye kazi kubwa hii ya ujenzi wa shule ya sekondari ya kata. Kwa hiyo semina hii imekuwa ni nzuri, imeongeza chachu. Tuna imani sasa kuanzia uongozi wa mitaa na wajumbe wao na watendaji, tutaenda kuwa kitu kimoja katika kuhakikisha tunahimiza masuala mazima ya maendeleo, ikiwemo ujenzi wa shule ya sekondari, masuala ya usafi wa mazingira na masuala mazima ya ulinzi shirikishi, kwa sababu semina hii watu wamejengea uwezo wa uelewa na kufahamu majukumu yao kwa zaidi.
Kata yako.
Kama ambavyo nimezungumza hapo awali, ni kweli kwamba sisi hapa ndio kitovu cha mji, maana stendi na masoko yote makuu yako hapa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hata wale wahalifu nao wamekuwa sehemu kubwa wako katika mazingira hayo, kwa sababu ndio sehemu kubwa ya riziki za kila siku. Sasa mimi kama msimamizi wa ulinzi kwenye kata yangu ya kata ya Chemchemu, kwanza tumechukua hatua ya dhati ya kuimarisha ulinzi shirikishi katika maeneo yetu haya, na ndio maana unaona sasa tuko na wenyeviti wangu kuhakikisha kwamba tunaimarisha katika mitaa yote, kuhakikisha kwamba tunaimarisha katika mitaa yote ulinzi shirikishi kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Kwa hiyo semina hii inaenda kuongeza nguvu zaidi ya mapambano hayo ya hao wanaoita wachokozi wadogo wadogo, wanaoita vibaka wadogo wadogo. Tutahakikisha kwa kweli tunaweka mambo yanakuwa sawa.
Kwa jina naitwa Amina Mfaume Katala, ni mwenyekiti wa mtaa Matola, barabara ya Salonini almaarufu Toronto. Kwa kweli semina ya leo imenifurahisha. Kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui na vingine navijua. Nilikuwa naishi kwenye mwenyekiti wa serikali za mitaa huu mwaka mmoja bila kujua mambo mengine, lakini namshukuru mkufunzi kanipa mambo mengi ambayo nimeelewa na maswali ambayo nimeyauliza ya kuhusiana na kuna makampuni, mashirika mbalimbali yanayokuja yanavamia mitaa na nini, na mwenyekiti nakuwa sina taarifa yoyote. Pia nilivyouliza lile swali, kwa kweli mkufunzi kanijibu vizuri, kwa kweli nimefurahia na nimeelewa kwamba mimi nina umuhimu gani katika mtaa na ninatakiwa nifanye nini katika mtaa.
Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Diwani kuandaa hii semina elekezi, tutegemee kwamba wenyeviti wa mtaa sasa mnakwenda kuchapa kazi.
Tunaenda kuchapa kazi kwa weledi kama katiba inavyosema, kama viongozi wote, kwa sababu sisi tumeshakutana watoto wa baba mmoja wa mama mmoja, chama kimoja. Kwa tutafanya kazi
Labda ombi lako kwa mheshimiwa.
tuwe tunakutana mara kwa mara, vikao au semina kama hivi, semina za migration, semina za mikopo, semina za vitu tu vingi. Kwa kweli Mheshimiwa Diwani ajitahidi sana kuwa na nani, anatukaribia ili tuweze kufanya kazi.
Asante.
Yule mzee pamoja na uzee wake nafikiri ana miaka 60 yule na kuendelea, lakini alivyo mkakamavu, anafanya vizuri, anapiga doria, anawafundisha vijana. Mimi nimetoa elimu kwa vijana wake, tumegawa, jeshi la polisi limegawa filimbi, matochi, nini kule kuko safi. Chemchemu huku ndani huku kuna nini? Niambieni. Hii tabia mwizi anakimbizwa, ninyi mnakwepa, mnampisha mwizi apite. Mmeanza tangu lini? Tubadilike wana Tabora, tubadilike jamani. Uhalifu ni mbaya sana, uhalifu unaturudisha nyuma. Hakuna maendeleo kama kuna uhalifu. Tusikubaliane na uhalifu, hata kama ni mtoto wa jirani yako. Mtakapokwenda kufanya vikao na wananchi wenu kwenye mitaa, waambieni hata kama ni jirani yake, Hata kama ni mtoto wa jirani yake asivumilie uhalifu. Hasa ili wasigombane, mwambie atatoa taarifa za siri, si ndio bwana? Mwambie akupe wewe basi kiongozi taarifa za siri. Wewe ukishapewa na wewe unajua utazifikisha vipi kwa jeshi la polisi hizo taarifa za siri, na ambazo tutazifanyia kazi kwa ufanisi, na hatimaye mambo yatakuwa yanakwenda safi safi barabara. Mnanielewa jamani? Viongozi oye! Tunaelewana sio? Tunaelewana. Watoto wenu kwenye mitaa yenu wengi wameacha shule. Tumetembelea shule nyingi za msingi, watoto wameacha shule, wanazurura tu mitaani, na ninyi viongozi mpo. Kwa nini? Why? Mpaka jeshi la polisi hapa tumeanzisha kitengo sasa hivi cha kuanza kukusanya watoto mitaani, kuwarudisha mashuleni, japo kule tunapata changamoto, maana na wenyewe wamekuwa ni wasumbufu sana kwa walimu, kwa hata walimu wanawapokea kwa shingo upande kutokana na tabia mbovu za wale watoto. Lakini tunaanza kuwarudisha mashuleni, na ninyi viongozi mpo, mnatusaidiaje sasa? Inakuwaje? Kwa nini mnaachia majukumu yote kwa jeshi la polisi? Kila kitu jeshi la polisi. Tena tumeenda mbali.
CCM, CCM.